Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin ba'd. Kwa jina naitwa Abdul Saidi Mpakate, ni shekhe wa BAKWATA wilaya ya Nachingwea. Leo tarehe hii hapa tumepokea futari hizi kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Chinguile, Dr. Chinguile. Tunashukuru kwa fadhila hizi ambazo ametufanyia katika siku hizi ambazo kidogo tulikuwa na shida, na sasa tunakwenda kuondokewa na shida hii angalau kwa siku mbili tatu, vijana watapata kufuturu, lakini na sisi hapa baadhi ya watu ambao wanafuturu hapo wasiojiweza, wale ambao wenye uwezo mdogo basi tunaweza kuhitimisha nao kwa siku hizi chache zilizobaki. Kwa hiyo tunashukuru hili na mengine, lakini iwe mfano kwa wengine pia, na wao wenye nguvu basi wao wanaleta sehemu kama hizi vitu kama hivi kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu hapa ndio mahala ambapo wanyonge wanakuja kuomba na sisi tunasaidia kile ambacho tunapewa na watu. Kwa hiyo kama alivyofanya Dr. Chinguile, basi wapatikane watu pia nao wamwige kufanya haya. Nadhani kwa niaba ya baraza mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwake na wasaidizi wake wote katika hili. Allah ndio mwenye kulipa.
Amin. Warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ali Omari Salumu Chitanda, diwani wa kata ya Nangwe, lakini pia ni msaidizi wa Mheshimiwa mbunge Daktari Amandus Julius Chinguile, mbunge wa jimbo la Nachingwea kwenye masuala haya ya kijamii. Leo hii tumepata bahati hii, Mheshimiwa mbunge ameniagiza kuleta vifaa kwa ajili ya futari, na kwa mujibu wa hesabu ambazo tumezungumza na wahusika kwa uzoefu wao, futari hii inaweza ikatosha kwa siku mbili, na kwa wakati huu kwa kweli ni wakati wake, kwa sababu watu wamepambana kuanzia mwanzo unaanza na unajua mzigo unakuwa mzito karibu na kufika. Kwa hiyo tumefikisha kama alivyosema shehe kwenye wakati wake mwafaka, na niendelee kutoa wito kama mwana Nachingwea na kama Muislamu, tunahitaji kushirikiana kwenye masuala yote yanayohusu jamii, na kama alivyotoa wito shehe wetu wa wilaya, basi yeyote anayejaliwa kwa wakati mwingine, hapa ni kitovu cha watu kukimbilia. Hata mtu akikwama nauli wakati mwingine, wala haijalishi dini gani, akikwama nauli anaenda msikitini kuomba, akikwama mahali pa kulala usiku umefikia, atakwenda msikitini kuomba. Kwa hiyo kuleta hapa haimaanishi unawapa wahudumu wa hapa, inamaanisha unawapa nguvu wao waendelee kusaidia maeneo mbalimbali kwa jinsi ambavyo mahitaji yapo. Kwa hiyo nitoe shukrani pia kwa Mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo anaendelea kuwa karibu na wapiga kura wake bila kujali yeye ni dini gani na wale anaowahudumia ni dini gani. Na huu ni ushahidi kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nachingwea, pamoja na kwamba yeye yuko kwenye imani nyingine, lakini tunashirikiana na sisi Waislamu. Hivyo hivyo kwenye siasa tunashirikiana na watu wa vyama vyote, kwa sababu yeye ni kwa ajili ya wananachingwea wote. Nimshukuru sana na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumwezesha kumpa moyo wa namna hii na imani ya namna hii. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu ya namna hiyo na ujasiri wa kuweza kuwatumikia wananchi bila kujali imani zao za kidini wala za kiitikadi za kisiasa. Asante.